Ukiwa umebadilisha mawazo yake, atatoka ukiwa umeinua imani yake, atatoka ukiwa umempa hatua nyingine tena. Ninaomba neema na nguvu zako ziwafunike, ninaomba uweza na nguvu zako ziwafunike. Onekana Bwana ukisema na mama yule, ukisema na binti, ukisema na kijana, ukisema imani yako. Usitazame ulicho nacho, tazama imani yako. Mwambie tazama imani yako.
Tazama imani yako.
Mwambie tena usitazame ulicho nacho, tazama imani yako.
Usitazame ulicho nacho. Tazama imani yako.
Baba, asante kwa ajili ya neno hili ambalo wewe umeona peke yako linafaa kwa ajili ya watu wako. Na mimi li neno ninalibariki nikiachilia nguvu na uweza na mamlaka. Tunapolisema tusiliseme tu kwa namna ya mazoea, bali tukaliishi ili neno, tukatembee na ili neno, tukakae katika ili neno, likalete majibu na matokeo kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu sema amen.
Amen.
Usitazame ulicho nacho, tazama imani yako. Sema amen.
Amina.
Usitazame ulicho nacho, tazama imani. Sema amen.
Amen.
Usitazame mahali unapita, tazama imani yako. Usitazame ulicho nacho, tazama imani. Kwa nini nasema usitazame ulicho nacho? Ulicho nacho kinaweza kikakukatisha tamaa, ama mazingira yana uwezo mkubwa ya kukukatisha tamaa, lakini imani haiwezi kukukatisha tamaa. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye hatua. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye mafanikio. Sema amen. Maana yake kama hauna imani hauwezi kupiga hatua. Kama hauna imani hauwezi kufanikiwa. Ndio maana nasema usitazame ulicho nacho, tazama imani yako. Sema natazama imani yangu. Rudia tena, natazama imani yangu.
Natazama imani yangu.
Kwa nini? Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Unakuwa na hakika na nini? Anasema na mambo yatarajiwayo, lakini anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kitu ambacho haukioni. Imani ni kitu ambacho hakionekani, hakina uhalisia, lakini kina uhakika. Sema amen. Mungu mwaka huu atakapoinua imani yako, atakupa uhakika wa baraka zako, atakupa uhakika wa safari yako, atakupa uhakika wa mafanikio yako. Sema amen. Mwambie mwenzako leo lazima uinue imani yako.
Leo lazima uinue imani yako.
Mwambie tena lazima uinue imani yako.
Lazima uinue imani yako.
Rudia tena, lazima uinue imani yako.
Lazima uinue imani yako.
Biblia inasema imani ni kuwa vitu ukitazama vinaweza vikakuvunja moyo. Kuna vitu ukitazama vinaweza vikakurudisha nyuma. Sasa usitazame kile unachokiona, tazama imani. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika, hata kama jaribu limeinuka, hata kama mbele yako kuna vita, lakini wewe utakuwa na uhakika tu wa safari, utakuwa na uhakika tu wa kufanikiwa. Vita ipo, lakini una uhakika. Changamoto ipo, lakini una uhakika. Unapitia mazingira magumu, lakini una uhakika utafanikiwa tu. Sema amen. Sema, mwambie mwenzako sitazami nilicho nacho, ninatazama imani yangu.
Sitazami nilicho nacho. Ninatazama imani yangu.
Sema amen.
Amen.
Nataka tusome maandiko alafu tuweze kusikia Mungu anasema nini. Soma Yohana. Andika kabisa. Andika Yohana 6, unaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza pale. Yohana 6.
Yohana 6. Yohana 6 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje kwenye Yohana 6:1?
Baada ya hayo,
Baada ya hayo Yesu alikwenda.
Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari
Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari, bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia.
ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu
Na mkutano mkuu wakamfuata Yesu kwa sababu waliziona ishara.
wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia.
Yesu waliokuwa wanamfuata sana ni kwa sababu waliona ishara. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wengine walikuwa hawana imani, lakini kwa sababu ya zile ishara wakaanza kuambatana na Yesu. Sema amen.
Amina.
Rudilia tena hiyo andiko.
Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari
Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
ya Galilaya, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu.
Huu mkutano ulimfuata Yesu kwa sababu waliona ishara. Sema amen.
Amina. Amen.
Mungu ni Mungu wa ishara. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako Mungu ni Mungu wa ishara.
Mungu ni Mungu wa ishara.
Ya, pasipo ishara kuna vitu havitaweza kufanyika. Sema amen.
Amina.
Farao anamwambia ukifika kwa Farao utazifanya ishara hizi mbili. Sema amen. Utaweka mkono kwenye kwapa na ukitoa mkono unakuwa na ukoma, lakini aliporudisha ukoma ukaondoka. Hiyo ilikuwa ni ishara. Akamwambia tena Musa, utaitupa fimbo mbele ya Farao, alafu fimbo yako itakuwa nyoka. Sema amen.
Amina.
Huyo ni Mungu wa ishara. Sema amen.
Amen.
So nataka nikufundishe nini hapa sasa? Maana kichwa cha somo letu linasema usitazame ulichonacho bali utazame imani. Imani ni nini? Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni kama haioni mbele.
Amina.
Mtu ambaye haoni ni kama kipofu, lakini ana uhakika na mahali anakwenda. Imani haioni, lakini ina uhakika. Kwa hiyo Mungu ukimwamini na ukawa na uhakika, chochote ambacho utaomba Mungu lazima afanye. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Sasa nataka nikwambie nini hapa. Soma mstari unaofuatia.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3, Biblia inasemaje?
Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Na Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu.
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu.
Basi Yesu alipoinua macho yake
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkubwa wanakuja kwake.
akaona mkutano mkuu wanakuja kwake.
Hebu mwambie mwenzako, Yesu aliona mkutano mkubwa.
Yesu aliona mkutano mkubwa
Mwambie tena mwenzako, Yesu aliona mkutano mkubwa. Ya, ilikuwa ni kipindi cha Pasaka. Lakini Yesu alipoinua macho yake, Biblia inasema akaona mkutano mkubwa wakifanyaje?
wanakuja kwake.
Wanakuja kwake. Endelea.
Alimwambia Filipo,
Akamwambia Filipo mwanafunzi wake, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Walikuwa ni wengi, maana anazungumza kwa habari ya mkutano. Maana yake kama ni kwa habari ya mkutano, naweza ikawa ni zaidi ya watu 5,000, ni zaidi ya watu 1,000, ni watu wengi, sababu alikuwa anazungumza habari ya mkutano mkubwa. Lakini akamwambia Filipo, tununue wapi mikate watu hawa wapate kula? Hebu rudia hiyo andiko. Alimwambiaje Filipo?
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkubwa
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkubwa wanakuja kwake, akamwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula.
wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue mikate ili hawa wapate kula.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Yesu anamwambia Filipo, sasa huu mkutano ni mkubwa sana, tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Mwambie mwenzako usitazame ulicho nacho. Mwambie mwenzako usitazame ulicho nacho,
Usitazame ulicho nacho,
tazama imani yako.
Tazama imani yako.
Mkutano wanahitaji chakula. Yesu anamwambia Filipo, tununue wapi mikate hao watu wale? Hilo swala halihitaji maombi, linahitaji imani. Sema amen. Kuna vitu kwenye maisha yako ili viweze kutokea havihitaji maombi, vinahitaji imani. Sema amen. Mwambie mwenzako kuna vitu havitaki maombi,
Kuna vitu havihitaji maombi,
vinahitaji imani.
Vinahitaji imani.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Yaani kuna vitu hatutakiwi tuombe, kuna vitu tunatakiwa tuamini, na kuna vitu tunahitajika tuombe. Sema amen. Kwa hiyo mahali pa imani usianze kuomba, hata Mungu atakushangaza. Kuna vitu vinahitaji imani, yaani ukiinua tu imani yako mambo yako yanabadilika. Sema amen. Biblia inasema kuna mwanamke mmoja aliwahi kutokwa na damu miaka 38. Unamkumbuka huyo mwanamke? Kanisa, huyo mwanamke unamkumbuka? Yuko kwenye Luka ngapi? Yuko kwenye Luka ngapi? Yupo kwenye Luka ngapi huyo mwanamke? Luka ngapi? Kama unasoma Biblia, yuko kwenye Luka ngapi? Eh? Yuko kwenye Luka ngapi? Mwanamke alitokwa damu. Aya, soma. Soma Luka 8. Nataka nikuonyeshe kuna vitu havihitaji maombi. Soma Luka 8. Luka 8 ngapi? Aya, soma haraka. Luka 8:43. Karibu. Luka 8:43. Biblia inasemaje?
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu miaka 12,
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu, ametokwa damu miaka 12,
aliyekuwa
aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote.
amegharimiwa mali zake zote,
Maana yake kama kuna mashamba yaliuzwa, kama kuna nyumba iliuzwa, akagharamiwa kwa mali zake zote. Endelea.
Kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote,
Kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote.
Alikwenda nyuma yake,
Alikwenda nyuma yake.
Akaugusa upindo wa vazi lake.
Unaona huyu mwanamke, maana yake hakuombewa ama hakuomba damu zinitoke. Biblia inasema alipomuona Yesu alikwenda nyuma yake. Kile kitendo cha kwenda nyuma yake, maana yake huyu mwanamke alikuwa na imani. Hebu sema imani.
Imani.
Imani ndio iliyosababisha achukue hatua. Kwa hiyo usitazame kile ulicho nacho, we tazama imani yako. Imani yako inasema nini juu ya mazingira unayopitia? Yako inasema nini juu ya jamii iliyokuzunguka? Imani yako inasema nini juu ya majaribu ambayo unakabiliana nayo? Imani yako inasema nini? Sema amen.
Amina.
Usitazame ulicho nacho. Huyu mwanamke hakuwa na chochote, lakini alikuwa na imani. Hakuwa na pesa, lakini alikuwa na imani.
Hakuwa na chochote. Biblia inasema aliuza mali zote, kwa hiyo hakuwa na chochote, hakuwa na pesa ya kumsaidia, alikuwa na imani. Yawezekana uko hapa, kuna mazingira fulani unapitia, kuna challenge fulani unapitia kwenye maisha yako, umepambana kutumia akili zako zote, imefika mahali umefika mwisho. Nataka niseme nini? Pamoja hauna kitu, lakini ninataka niseme bado unayo imani. Ukiamini kile ambacho unakipitia, Mungu anaenda kukuvusha.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwanamke alikuwa hana chochote, lakini akasema ninayo imani, na ile imani akachukua hatua. Haijalishi unapitia mazingira gani kiuchumi, haijalishi unapitia mazingira gani kibiashara, haijalishi unapitia mazingira gani kihuduma, haijalishi unapitia mazingira gani kwenye familia yako, haijalishi watu wanasema nini juu ya maisha yako. Ninataka nikutangazie siku ya leo, inua imani yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sitazame mazingira yako, tazama imani yako.
Amina.
Sitazame unachopitia, tazama imani yako. Usitazame changamoto yako, tazama imani yako.
Amina. Amen.
Yule mwanamke angetazama kutoka kwake kwa damu, angekata tamaa, kwa sababu pesa ilimuishia, kwa sababu mali zake zilimuishia. Lakini akasema pamoja na pesa kuisha, pamoja na mali zangu zimeuzwa na sina chochote, lakini bado nina imani. Na wewe ninataka nikutangazie, haijalishi hali fulani unapitia ama mazingira magumu unapitia, pamoja na hayo mazingira, lakini leo inua imani yako.
Amen.
Imani yako itabadilisha mazingira yako. Imani yako itabadilisha muonekano wako. Imani yako itabadilisha mtazamo wako. Imani yako itabadilisha taswira ya maisha yako. Imani yako itabadilisha hatua zako. Imani yako itasababisha upokee kile ambacho hukuwahi kufikiria.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Usitazame ulichonacho.
Amen.
Mwambie mwenzako usitazame ulichonacho.
Usitazame ulicho.
Mwambie mwenzako tazama imani yako.
Tazama imani yako.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Huyu mwanamke Biblia inasema alitokwa na damu miaka 38. Kuna watu wana changamoto miezi 2 wameachana na Mungu, siku 2 wameachana na Mungu. Sikiliza nikwambie, kuna vitu Mungu anaweza akaviruhusu kwa maisha yako, lakini anachokitazama ni imani yako. Kuna vitu Mungu anaweza akaviruhusu kwenye maisha yako, lakini anatazama imani. Ndio maana huyu mwanamke alikuwa na magari, alikuwa na nyumba, alikuwa na viwanja, alikuwa na mashamba, lakini tatizo la kutokwa damu miaka 34, Biblia inasema ya kwamba lilikuwa sio tatizo zuri, lilikuwa ni tatizo ambalo linasababisha maisha yake yanashindwa kuwa na mwelekeo mzuri, linasababisha mazingira yake yanashindwa kuwa kama watu wengine. Kwa hiyo tatizo likamuumiza, lakini pamoja na tatizo la kutokwa na damu, mali zake zikauzwa, vitu vyake vikauzwa, kila kitu kikauzwa, vikapelekwa kwa waganga wa kienyeji. Biblia inasema hakupona, hakupata kuponywa na mtu yoyote, lakini pesa zikapelekwa kwa waganga, lakini hajafunguliwa. Mali yake ikapelekwa kwa waganga, Biblia inasema hajapona, hajapona. Lakini mwanamke alikuwa na imani. Inawezekana una pesa kwa wakati huu, lakini una imani. Inawezekana maisha yako hayana mwelekeo, lakini pamoja na maisha hayana mwelekeo, lazima umwamini Mungu. Sema amen. Inawezekana unapita kwenye hali ngumu kiuchumi, lakini lazima uamini. Inawezekana unapita kwenye hali ngumu kiafya, lakini lazima uamini. Inawezekana unapita kwenye mazingira magumu kihuduma, lakini lazima umwamini Mungu. Usitazame kile unachopitia, tazama imani yako iko wapi. Sema amen.
Amen.
Hakuna mtu ambaye hana majaribu.
Amina.
Lakini Biblia inasema usitazame jaribu, tazama imani. Sema amen.
Hauna pesa, mwambie mwenzako sina pesa, lakini nina imani.
Sina pesa.
Imani ni zaidi ya pesa.
Amina.
Imani ni zaidi ya chochote. Sema amen.
Amina.
Mtu mwenye imani ni zaidi ya mtu mwenye pesa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema amuendeaye Mungu lazima aamini. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwanamke aliyetokwa damu alikuwa na pesa, lakini alikuwa na imani. Mali yake iliuzwa, lakini alikuwa na imani. Waganga wajaniponya, Yesu ataniponya. Waganga wajaniponya, Yesu ataniponya. Waganga hawajaniponya, Yesu ataponya maisha yangu. Sema amen. Yawezekana kuna tatizo linakabiliana na maisha yako. Yawezekana kuna tatizo linakabiliana na uchumi wako. Yawezekana kuna tatizo linakabiliana na huduma yako. Yawezekana kuna tatizo linakabiliana na afya yako. Inua imani yako leo. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema leo nitainua imani yangu.
Leo nitainua imani yangu.
Haijalishi mazingira ninayopitia ni magumu kiasi gani.
Haijalishi mazingira ninayopitia ni magumu kiasi gani.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Huyu mwanamke ametokwa na damu. Biblia inasema miaka mingapi?
12.
10 na mingapi?
Na miwili.
Leo kuna watu wameteseka miezi 2 wameacha Mungu. Kuna watu wamepita kwenye jaribu siku moja wameacha Mungu. Kuna watu wamepita kwenye jaribu siku 3 wameacha Mungu. Lakini mwanamke alitokwa damu miaka 12. Hebu fikiria, ungekuwa unatokwa damu zaidi ya miaka hiyo, kama ni wewe ungefanya nini? Kwa sababu umeshauza na mali na magari na manyumba na mashamba, ukaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini Biblia inasema yule mwanamke akashindwa kusaidika, tatizo likabaki pale pale. Kuna sehemu hapahitajiki pesa, panahitajika imani. Sema amen.
Amina.
Kuna watu wenye pesa lakini wana vita ambayo si ya kawaida. Ndio maana nasema kuna mahali hapahitajiki pesa, panahitajika imani yako. Sema amen.
Amina.
Leo inua imani yako ili utoke kwenye tatizo ambalo linakusumbua. Usitazame ulicho nacho, tazama imani. Usitazame tatizo unalokabiliana nalo, tazama imani. Usitazame majirani zako wanasema nini juu ya maisha yako, tazama imani yako. Usitazame ndugu wanasema nini juu ya maisha yako, tazama imani yako. Imani ndo kila kitu. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako usitazame tatizo lako,
Usitazame tatizo lako, Tazama imani.
tazama imani. Ndio maana kuna siku niliwaambia, nilikuwa nimefanyaga maombi fulani pale mlimani, na yale maombi niliyoyafanya yalikuwa kidogo ni ya kiwango. Sema amen. Yakanihamisha katika ulimwengu wa mwili, nikaingia rohoni zaidi. Wakati nipo rohoni, nikajiona mimi niko Amerika, yaani niko Ulaya. Alafu kwa sababu nikaona niko Ulaya, nikaanza kutembea kama niko Ulaya, lakini niko wapi? Sema Tanzania.
Tanzania.
Maana yake kuna mahali ukiingia hauwezi ukatembea tembea tu vile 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 ukatembea tembea tu kama mtu ambaye haeleweki. Kuna mahali ukiingia kuna mwendo. Sema amen. Sema kuna mwendo.
Kuna mwendo.
Ndio maana binti anayeolewa leo kuna mwendo. Kuna mwendo. Unapoambiwa unakuta nikaepo kame nikanatupoga sijui kule, alafu naambiwa kamtafute, katuletee mme wako. Kuna mwendo. Hauwezi ukatembea tu hivi. Hata kama yule mwanaume amekaa kule anatingisha tu kichwa, anasema da, kwa kweli huyu hatanifaa. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Kuna mwendo, kuna mwendo. Yaani kuna mwendo fulani lazima utembee. Kuna mwendo fulani lazima utembee. Sasa wakati niko rohoni nikajiona niko Ulaya, lakini kuna mwendo. Nikasema Mungu, ili taifa hili Una mwendo wake. Nikaanza kutembea ule mwendo, lakini ule mwendo hapa sitaweza kukuonyesha, ila ule mwendo nilitembea nikiwa mlimani. Sema amen.
Amina.
Kuna mwendo, kusema Mungu huku kuna mwendo. So nikaamini, nikasema si nimekwambia kuna watu nawasiliana nao wanataka niende Ulaya. Si nimekwambia tena? Jumapili zimepita mbili, si nimekwambia?
Amina. Amina.
Yaani hata usiposema amina nitaenda.
Amen.
Unafikiri usiposema amina utanizuia kweli?
Hapana.
Lazima niende. Lazima niende kabisa. Na juzi nikawa jana usiku wakati vile nimelala hapa, namuomba tu Mungu, namuomba tu Mungu, namuomba tu Mungu kwa habari ya ibada. Ya, nikawasiliana na pastor moja, nabii moja yuko Uganda, ni rafiki yangu. Tulikutana naye mlimani, akanipenda. So, tukawa tunawasiliana naye, ananiambia nimekukumbuka sana. Tukawa tunaongea. Akaniambia naomba uandae vitu vyako, pasipoti zako na nini, kwa sababu siku si nyingi nataka uje Uganda. Sema amen.
Amina.
Lakini kwa vile kama nataka uje Uganda, nataka upite Nairobi. Kuna makanisa yetu yako Nairobi, uhubiri pale kidogo Nairobi, alafu ukitoka Nairobi nataka uje Uganda, alafu uhubiri pia kidogo Uganda. Sema amen.
Amen.
Nami nikasema Mungu, kumbe kile nilichokuwa ninakisema kwa imani naona sasa hivi kinaanza kutokea. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Kwa hiyo usitazame ni hali gani ambayo unapitia.
Amen.
Tazama imani yako inasema nini juu ya kile ambacho unapitia. Sema amen.
Amen.
Ukitazama tatizo lako unaweza ukafeli. Ukitazama imani yako unaweza ukafanikiwa. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mwanamke aliyetokwa na damu, Biblia inasema ni miaka 12, akagharamiwa mali zake zote asipate kuponywa. Lakini Biblia inasema alikwenda nyuma yake. Nini kinatokea?
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake,
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi la Yesu.
na mara.
Unafikiri aligusa kwa namna ipi? Eh? Wewe unafikiri aligusaje ule upindo wa vazi la Yesu? Aligusaje? Kanisa, aligusaje? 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 Aligusa alafu kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo kuna kugusa kwa mazoea, lakini kuna kugusa kwa imani. Sasa akagusa kwa imani. Ndio maana yake kuna maombi mengine unaweza ukaomba, lakini usipoomba kwa imani hayawezi yakagusa Mungu. Lakini ukiomba kwa imani yanagusa Mungu. Yakigusa Mungu yanaleta majibu. Yakigusa Mungu yanaleta matokeo. Yakigusa Mungu yanaleta mabadiliko. Sema amen. Kwa hiyo lazima uombe kwa imani. Lazima ufanye vitu kwa imani. Lazima uombe kwa imani. Chochote unachokifanya kinahitaji imani.
Amina.
Yule mwanamke kwa sababu aliteseka miaka 12, Biblia inasema alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake kwa imani. Nini kinatokea?
Na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Mwambie mwenzako kutokwa damu kwake kulikoma.
Kutoka damu kwake kulikoma.
Alipogusa kwa imani, kutoka damu kwake kulifanyaje?
Kulikoma.
Kulikoma. Magonjwa yalikoma. Umasikini ukome kwenye maisha yako. Umasikini ukome kwenye maisha yako. Magonjwa yakome kwenye maisha yako. Madeni yakome kwenye maisha yako. Laana ikome kwenye maisha yako. Roho ya mauti ikome kwenye maisha yako. Yule mwanamke alipogusa kwa imani, Biblia inasema kutoka damu kulikoma. Nini kinatokea hapo mbele?
Mstari wa 45. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Yaani mama aligusa vazi kwa imani, kutokwa damu kukafanyaje?
Kukakoma.
Lakini Yesu alikuwa na watu zaidi ya 5,000, kila mmoja anataka mguse. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa rohoni akasema, ni nani aliyenigusa? Wakajibu nini?
Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, Makutano haya Wanakuzunguka na kukusonga.
Yesu akasema, mtu alinigusa.
Yesu akasema, Kuna mtu alinigusa. Pamoja na haya, lakini kuna mtu kanigusa. Endelea.
Maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Maana naona ya kuwa Nguvu zimenitoka. Ehe.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustiriwa,
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kujizuia, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu ya yeye kumgusa na jinsi Alivyoponywa.
akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake kumgusa na jinsi alivyoponywa. Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako Na amani. Sema amen.
Amina.
Imani yako imefanyaje?
Imekuponya.
Hapo hamna maombi. Yaani kuna watu kila kitu wanahitaji maombi. Kichwa maombi, tumbo maombi, mgongo maombi, wapi maombi. Kuna vitu Mungu anataka utumie imani, kuwepo na imani. Sema amen.
Amina.
Ndo maana yake sio kila mahali mtumishi anaweza ukamwambia njoo alafu akaja. Sio kila wakati mtumishi utamwambia niombee alafu atakuombea. Kuna wakati ya ombi anakwambia haya alafu aombi, lakini anataka kuangalia imani yako. Kuna wakati atakwambia nakuja alafu haji, anataka kuangalia imani yako. Sema amen. Mwambie Yesu anaitaka imani yako.
Yesu anaitaka imani yako.
Sema amen.
Amina.
Lakini watu ambao hawana imani wana manunguniko. Mtu yeyote ambaye hana imani atanungunika. Oh, mtumishi aliniambia atanungunika. Lakini watu wenye imani, pamoja na baba ajaja hapa, lakini Yesu lazima afanye kitu kwenye maisha yangu.
Amina.
Pamoja na neno lile vile vile, mtumishi wa Mungu sijamuona hapa, lakini maisha yangu lazima yawe na mabadiliko. Yaani yeye anaendelea kung'ang'ana na imani yake, haijalishi mtumishi ameenda ama hajaenda, hata kama hajafika, lakini imani yangu haiwezi ikabadilika. Nitaendelea kuamini tu, naamini atakapokanyaga, iwe ni kesho ama ni kesho kutwa, yeye ndo aliyebeba majibu ya maisha yangu. Hata kama hajaja sasa, mimi naendelea kuamini, mimi naendelea kuomba, mimi naendelea kusonga mbele. Usiruhusu kukata tamaa. Wakati mwingine Mungu anamchelewesha masihi wake, ikiwa ni kwa kusudi kabisa, anataka itazame imani yako. Ukiruhusu manunguniko, hakuna mabadiliko yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Ruhusu moyo wa furaha, ruhusu moyo wa mafanikio, ruhusu amani kwenye maisha yako. Hata kama kuna maisha fulani ama kuna mazingira unapitia, we amini tu, iko siku moja utatoka kwenye hiyo mazingira. Hebu sema amen. Sema amen.
Amina.
Haijalishi unapita kwenye mazingira ya aina ipi, haijalishi watu wamesema nini, haijalishi watu wanazungumza nini, hatima ya maisha yako haiamuliwi na maneno yanayosemwa na majirani zako, yanayosemwa na ndugu zako, yanayosemwa na jamii iliyokuzunguka.
Amina.
Hatima ya maisha yako inaamuliwa na jinsi unavyoamini kile unachoambiwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Lazima uwe na imani. Mwambie mwenzako, lazima uwe na imani.
Lazima uwe na imani.
Haijalishi unapita wapi, haijalishi watu wanasema nini, lazima uamini Mungu.
Haijalishi unapita. Haijalishi watu wanapita.
Sema amen.
Amen.
Unajua kuna mambo Mungu anaruhusu, lakini anataka imani. Kuna vitu Mungu anaruhusu, lakini anatazama imani. Imani, ukiwa na imani hakuna jambo linaweza kushindikana. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna wakati fulani, wakati mimi sijawa mhubiri, nilikuwa ninaomba kwa mtumishi wangu baba. Anasema naomba vijana wote Watu wapite mbele, watu wanahitaji maombi wapite mbele, tunapita mbele. Alafu anaombea, anaombea watu, anaombea watu, anaombea watu, anaombea watu, ananifika mimi, ananiruka. Alafu anaombea, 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 alafu anarudi, anaombea tena, ananifika mimi, ananiruka, alafu anaombea watu, anaombea watu, alafu anaombea watu, alafu anawaambia watu, nendeni mkakae. Sema amen. Wewe ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Yaani ingekuwa wewe ndio sasa ndio wewe. Ah, ili kanisa naama. Yaani anagusa watu wengine, anigusi mimi. Wacha upuuzi, mwambie mwenzako wacha upuuzi. Mwambie lazima ukue. Kuna vitu vinahitaji ukue. Usipende kila siku uwe unakuwa kama mtoto tu. Yaani nilivyoona ile hali nikakua. Alafu nikamuuliza, baba, kwa nini wakati unaomba ukaniruka? Wakati unaombea watu, mbona mimi hujaniombea? Akaniambia wewe nikuombee nini? Nikamwambia kwani hao watu tumeombea mahitaji na mimi sina ya kwangu. Akasema wewe nikuombee nini? Wewe sina cha kukuombea. Wala sitakaa nikuombee. Nikasema pamoja sitaombewa, lakini naamini inawezekana mimi sio mtu wa kawaida. Ndio maana anaona asiniombee. Basi kiwango changu mimi ni tofauti na hawa wenzangu. Kwa nini mimi hajaniombea? Inawezekana mimi sio mtu wa kawaida. Na sikukata tamaa. Nikaondoka kanisani muda ulivyoisha, akaniambia, akasema watu wote muondoke muende nyumbani, akatuombea tukaondoka. Tulivyoondoka tumefika manyumbani kwa ajili ya shughuli zetu, akapiga simu. Yaani yule baba alikuwa ananipenda sana. Lakini alikuwa ananipitisha kwenye majaribu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, uko wapi mwanangu? Nikamwambia, niko sasa nyumbani. Njoo. Nikakimbia mara moja. Akaniambia, fungua hii tairi ya gari, kazibe pale. Nikaenda fungua tairi ya gari nikaziba. Aya, njoo funga. Nikaja nikafunga. Lakini hajaniombea. Nikafunga kwa unyenyekevu. Aya, washa gari. Nenda peleka kaoshi, kuna mahali nataka tuende. Nikapeleka kaoshi, nikarudi, akaniambia twende mahali fulani kwa unyenyekevu sana. Nikaenda naye, nikamrudisha. Nilipomrudisha akaingia nyumbani kwake. Akaniambia leo nasafiri kwenda Nairobi. Nikamwambia sawa. Akasafiri kwenda Nairobi. Siku anarudi hajaniombea. Siku anarudi akanipigia simu saa 9, ilikuwa saa 8 ya usiku. Akaniambia ndo niko Longido kama nusu saa hivi nakuwa mjini. Kwa hiyo nataka unipeleke nyumbani. Sawa, nikawasha pikipiki yangu usiku saa 8. Nikafika stendi, nimekaa tu stendi pale. Namsubiri baba aje. Akafika usiku saa 9, nikampakia kwenye pikipiki. Nikampeleka kwenye nyumba yake. Kaingia nyumbani kwake, alafu na mimi nikarudi kwangu. Lakini haniombei. Sikuwahi kuwaza kuhama kanisa hata siku moja. Sikuwahi kuwaza kugombana naye hata siku moja. Sikuwahi kuwaza chochote. Nikawa natembea naye hivyo hivyo. Nikasema, Mungu, mimi naamini kuna kitu kiko ndani yangu, siku moja kitafanya tu kazi. Nikawa naamini, lakini sikuwahi. Akanipitisha kwenye mazingira magumu, sikuwahi kusema kitu kibaya. Nikaenda naye tu na yale mazingira, nikaenda naye tu na yale mazingira. Lakini leo mimi ninahubiri Injili. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo usitazame ni mazingira gani unapitia, ama ni hali gani unakabiliana nayo, ama watu wanasema nini nakipitia. Yule mama ametokwa damu, mali zimeuzwa, akaona hana pesa, lakini anasema pamoja sina pesa na watu wananisema na nimeenda kwa waganga wa kienyeji na sijafanikiwa, lakini bado naamini, bado nina imani Mungu ataniponya tu. Pamoja na nilienda kwa waganga wa kienyeji, lakini bado nina imani. Hata kama ulienda kwa waganga wa kienyeji, we muamini Mungu, leo ataponya maisha yako, leo atafungua maisha yako, leo atabadilisha maisha yako.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Imani yako imefanyaje?
Imekuponya.
Imekuponya. Kuna vitu havihitaji maombi mengi. Kuna mambo mengine yanahitaji uweze kumwamini Mungu.
Amina.
Ukimwamini Mungu, Kila kitu kinaisha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika magonjwa ambayo mimi yananisumbuaga kwenye maisha yangu na ikajitokeza, yani imeniachaga muda mrefu, ikajitokeza tena. Huwa mimi nikienda nikisikia hali yangu sio nzuri, nikipima naambiwa una typhoid. Na meza tu dawa, naendelea tu na mambo yangu. Nikimaliza dozi nasikia vibaya, nikapima tena naambiwa una typhoid. Sasa nikasimama na zile dawa pale hospitali, nikamwambia Mungu, sasa mimi kama ni nabii ninaona mambo ya watu wengine, alafu mimi ka typhoid mara kanisumbua, mara typhoid, mara sijui nini, mara typhoid, kila siku narudi hapa. Nikamwambia Mungu, hii dawa ya typhoid nikimaliza na typhoid imeisha. Sema amen. Nikaimeza kwa imani, nikaimaliza. Sema amen. Wakati naimeza, nikifika mlimani kwa maombi, na ikamata hiyo roho. Nikasema hii sio typhoid, kuna roho inataka kunifuatilia ya magonjwa. Nikaanza kukamata ile roho na kupiga kwa imani. Naanza kukamata ile roho na kupiga kwa imani. Naanza kukamata ile roho na kupiga kwa imani. Ninavyoongea sasa hivi, ile typhoid Mungu ameisafisha na kuiondoa. Sema amen. Kwa hiyo kuna vitu vinahitaji maombi na uamini, lakini kuna vitu na vinatokea. Sema amen. Ndio maana yake kuna mahali Yesu alishikwa vazi, mtu akawa na imani akapona, na kuna mahali Yesu alitamka neno kwa mtu na mtu akapona. Sema amen. Hiyo inahitaji imani, hakuomba, akatamka tu na vitu vikatokea na mtu akapona na kazi za Mungu zikaendelea. Sema amen. So usitazame kile ambacho unapitia, hebu tazama imani yako. Sema amen. Hebu endelea kunisomea ile Yohana 6:1 hapa kuna kitu nikuambie. Soma haraka. Biblia inasemaje hapo kwenye Yohana? Yohana 6:1. Biblia inasemaje?
Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake
Baada ya hayo Yesu alikwenda zake wapi?
ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia, Na mkutano mkuu wakamfuata, Kwa sababu
Ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata. Mkutano mkuu maana yake watu walikuwa wengi, maelfu. Mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
Ehe.
Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi.
Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu.
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu. Endelea. Mbona kama umerudi pale pale? Vua hiyo miwani. Inawezekana hiyo miwani inakusababisha usione vizuri haya maandishi. Yaani umesoma alafu ukarudi pale pale ambapo ulitakuwa uendelee mbele. Hebu rudilia.
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu.
Ehe. Ilikuwa karibu.
Basi Yesu alipoinua macho yake
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake.
akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate
Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
ili hawa wapate kula?
Tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Tutanunua wapi? Yaani Yesu wakati anaongea hayo maneno, sehemu aliyoko ni kama jangwa, lakini anawaambia Filipo, sasa huu mkutano wanatujia sisi, tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Filipo akamwambiaje?
Nena ili kumjaribu, Kwa maana
Alinena ili kumjaribu. Yeye Yesu alilinena hili jambo, lakini alikuwa akijaribu nini? Akijaribu imani za watu, akijaribu imani ya wanafunzi wake. Alilinena hilo ili kujaribu imani. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, Mungu anataka ajaribu imani yako. Imani yako inapimwa, imani yako inajaribiwa, imani yako inaweza ikajaribiwa kwenye maeneo Tofauti tofauti. Sema amen.
Amina.
Imani yako inaweza ikajaribiwa kwenye maeneo tofauti tofauti, na wakati wa kujaribiwa kwa imani yako ndo wakati unahitajika kusimama sana. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Imani inapojaribiwa unahitajika usimame sana. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudilia hiki kiandiko tena.
Na hilo alilinena ili kumjaribu,
Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe Atakalotenda.
kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda.
Sema alijua mwenyewe atakalotenda.
Alijua mwenyewe atakalotenda.
Yesu anajua atabariki maisha yako.
Amina.
Lakini uko kwenye kipindi cha kujaribiwa.
Amen.
Kinachojaribiwa sio maisha yako.
Amina.
Kinachojaribiwa ni imani yako. Lakini anajua kile atakachofanya kwenye maisha yako, anajua kile atakachofanya kwenye biashara yako, anajua kile atakachofanya kwenye huduma yako.
Amina.
Anajua kile atakachofanya ofisini kwako.
Amen.
Yeye anajua. Lakini jaribu unalolipitia sio kwa ajili ya kazi yako iharibike, sio kwa ajili ya huduma yako iharibike. Jaribu unalolipitia ni kwa ajili ya kuimarisha imani yako. Sema amen.
Amina.
Usitazame ulicho nacho, we tazama imani, tazama imani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Endelea kusoma hapo chini.
Mstari wa 7.
Wa 7.
Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu.
Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja Apate kidogo tu.
Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi?
Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, kuna mtoto yuko hapa ana mkate mitano ya shairi na samaki yao, lakini hivi ni nini Eh?
Kwa watu wengi kama hawa.
Kwa watu wengi Ana mtoto ana mikate mitano na samaki lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
wawili,
Mwambie mwenzako usitazame ulicho nacho, tazama imani yako.
Usitazame ulicho nacho, Tazama imani yako.
Filipo alitazama mikate miwili na wale samaki, lakini hakuitazama imani aliyokuwa nayo Yesu. Sema amen.
Amina.
Ukitazama ulicho nacho, kuna mahali ambapo hautaweza kufika.
Amen.
Lakini ukitazama imani yako, kuna mahali utafika. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Ukitazama imani yako, kuna mahali utafika kimawazo, kuna mahali utafika kifikra, kuna mahali utafika kimtazamo. Lakini ukitazama ulicho nacho, kuna mahali utashindwa kufika. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema nikitazama nilicho nacho, kuna mahali sitavuka.
Nikitazama nilicho nacho, Kuna mahali sitavuka.
Ndio maana nilikwambia siku moja, na hii kitu napendaga kusema, siku moja Mungu alikuwa amenipitisha kwenye hali fulani, nikawa sina pesa. Sema sina pesa. Na nilipokuwa sina pesa, mtoto akaumwa. Yaani sina pesa, hapo mtoto akafanyaje? Akaumwa. Na mtoto alipoumwa, nina elfu hii. Sema amen kanisa.
Amina.
Nina elfu hii. Mwambie mwenzako usisinzie kanisani.
Usisinzie kanisani.
Nina elfu hii Sasa ile 1,000 niliyokuwa nayo, mtoto ana hali mbaya, alafu na elfu hii Sasa mimi nikatazama kile nilichokuwa nacho.
moja. moja.
Alikuwa anaitazama Filipo, akasema samaki hawa wawili na mikate mitano ni nini sasa kwa watu wengi kama hawa? Maana yake alitazama kile kilichokuwepo, lakini kwa sababu Yesu alikuwa na imani, Biblia inasema ya kwamba akawaambia waketisheni watu chini. Sema amen. Sema amen. Imani huwa ina uhakika, haijalishi unapita kwenye hali gani. Ndio maana yake leo nataka uinue imani yako. Sema leo nitainua imani yangu. Leo nitainua imani yangu. Yuko wapi yule mama tena? We mama mwenye mtoto ambaye una ushungi hivi, nikuombea. Mimi nakuuliza. Toka tumeachana mimi na wewe, Kuna mtu yoyote ama kuna kitu chochote umeona aidha wakati umelala, kama unapigana na mtu kwenye ndoto, kama unapigana mtu lakini unayepigana naye ni kama mwanamke, na huyu mwanamke unayepigana naye ni kama amevaa vazi kama jeupe, lakini ni kama unapigana naye, lakini kwa njia ya njozi. Umelala tu unaona unapigana tu, unapigana na mwanamke, unapigana na mwanamke. Umeona hali kama hiyo?
Ndiyo, niliona.
Kwa sababu nikikaa hapa nikifundisha naona unapigana, lakini na mwanamke kavaa vazi jeupe. Sana nataka nijiulize ni nini? Ni nini? Okay, kuna kitu nitakwambia. Kuna kitu nitakwambia mama, kaa. Kanisa sema hivi. Macho ni kidogo. Yawezekana mazingira unayopitia ni magumu. Yawezekana wakati unaopitia ni mgumu. Kinachohitajika uinue imani yako na uitazame imani yako juu ya kile ambacho unapitia. Yesu alipowaambia waketisheni watu, maana yake alijua atakachokifanya. Sema amen. Sema amen. Hebu endelea hapo chini. Biblia inasemaje? Mstari wa 10, eh?
Ndiyo.
Endelea.
Yesu akasema,
Yesu akasema
waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele.
waketisheni watu. Yes. Na mahali pale palikuwa na majani tele.
Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao.
Basi watu waume wakaketi wapata watu 5,000. Yaani hao ni wanaume tu, hapo wanawake hamna. Hapo hajasema watoto. Lakini wameketi watu 5,000. Hivi unaonaje? Yesu anawaketisha watu zaidi ya 5,000 kwa samaki yao na mikate hii. Hadi Filipo alimshangaa akamwambia, kuna mtu ana samaki wawili na mikate, lakini hivi ni vitu gani sasa kwa watu kama hao? Yaani hili jambo halitawezekana. Sasa usitazame kile ulicho nacho. Yawezekana kuna mahali unapitia, unatazama yale mazingira, nitavuka kweli? Nitafanikiwa kweli? Hivi itakuwaje? Kwani Mungu ameruhusu nipite hapa? Wakati mwingine majaribu mengine Mungu anataka aimarishe imani zetu, aimarishe hatua zetu, aimarishe fahamu zetu, aimarishe mitazamo yetu, aimarishe fikra zetu, abadilishe maisha yetu. Sema amen.
Amina. Amen.
Watu wenye imani lazima wajaribiwe. Sema amen tena.
Amina.
Sema amen tena.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Ehe, mstari wa 10 unasemaje? Rudia.
Yesu akasema,
Kwanza rudia 9 pale.
yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki tu wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi? Hivi ni nini? Yaani Filipo ni kama alijidharau. Sasa hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Hivi ni nini? Imani yako ni zaidi ya kile ambacho ulichonacho. Imani yako ni zaidi ya kile ambacho unakipitia. Sema amen.
Amina.
Imani ni zaidi ya kile unachokiona. Imani ni zaidi ya kile unachokipitia. Imani ni zaidi ya chochote unachokitazama. Sema amen.
Amina.
Hata kama una wakati mgumu kiasi gani, imani ni zaidi ya chochote unachokipitia. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako usikimbie jaribu.
Usikimbie jaribu.
Jaribu linaimarisha imani yako.
Jaribu linaimarisha imani yako.
Yaani ukimwona mtu anakutana na jaribu anakimbia, bado ana uchanga wa rohoni. Sema amen. Ukimwona mtu anakutana na jaribu anakimbia, jaribu anakimbia, bado ana uchanga. Watu wa imani hawakimbii majaribu. Watu wa imani wanaimarishwa na majaribu. Sema amen. Jaribu likaimarishe historia yako. Jaribu likaimarishe maisha yako. Jaribu likaimarishe kesho yako. Jaribu likaimarishe baraka zako. Jaribu likaimarishe miujiza yako. Jaribu likaimarishe vitu vyako. Sema amen. Majaribu mengine yanatuimarisha Kwa namna ya imani. Sema amen. Ndio maana yake watu waliofanikiwa walijaribiwa, na kama walijaribiwa wakaimarishwa kiimani. Walipoimarishwa kiimani wakawa ni watu ambao ni watofauti kwenye hii dunia. Sema amen. Endelea kunisomea hapo chini. Soma, watoto wache kelele. Ehe, soma.
Mstari wa 11. Basi Yesu akaitoa ile mikate.
Umesoma hii 9?
Ndiyo.
Hebu rudia hii 9.
Yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili.
Ehe.
Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Endelea.
Yesu akasema, waketisheni watu.
Yesu akasema, waketisheni watu.
Na mahali pale palikuwa na majani tele.
Na mahali pale palikuwa na majani tele.
Basi watu waume wakaketi 5,000 jumla yao.
Wakaketi. Wapata Ehe. 11.
Basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi.
Basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru, Akashukuru. Aliposhukuru maana yake viliongezeka. Sema amen.
Amina.
Akashukuru kwa imani, akawagaia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri alivyotaka.
Na kadhalika, katika wale samaki, kwa kadiri alivyotaka. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote.
Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, Kisipotee chochote.
Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula.
Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 Ehe. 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 Ehe.
Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, alisema, hakika huyu ni nabii yule yule ajaye ulimwenguni.
Ehe. Walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule Ajaye ulimwenguni. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako lazima uwe na imani. Mwambie lazima uwe na imani. Imani ya Yesu ilisababisha alishe watu 5,000, samaki walikuwa wawili na mikate mitano. Imani. Ukitazama imani yako utafanikiwa. Ukitazama mazingira yako hautafanikiwa. Ukitazama imani yako maisha yako yatabadilika. Ukitazama ulicho nacho maisha yako hayawezi kubadilika. Sema amen. Mwambie mwenzako tazama imani. Mwambie tena tazama imani. Wafalme wa Kwanza 1. Wafalme wa Kwanza 17. Sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10. Wafalme wa Kwanza 17:10. Biblia inasemaje? Wafalme wa Kwanza 17:10. Biblia inasemaje?
Basi akaondoka.
Basi akaondoka. Wewe mama
Akaenda. Basi akaondoka.
Basi akaondoka.
Akaenda Sarepta.
Akaenda Sarepta.
Hata alipofika.
Hata alipofika Langoni pa mji.
langoni pa mji. Kumbe.
Kumbe Mwanamke mjane Alikuwako Akiokota kuni.
mwanamke mjane. alikuwako. akiokota kuni. Akamuita.
Akamuita.
Akamwambia.
Akamwambia, Niletee Chomboni
niletee. chomboni. nipate kunywa.
Alipokuwa anaenda wapi? Kanisa, Biblia inasema alipokuwa anaenda wapi?
Sarepta.
Alipokuwa anaenda wapi? Soma hebu kanisa nisikie. Soma wote. Alipokuwa 1 2 3 soma. Hamna Biblia. 1 2 3 soma kanisa zima. Ehe.
Kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Basi huyo aliyekuwa anaenda Sarepta ni nani? Ni Yesu. Alikuwa anaenda Sarepta ni nani? Ni Yesu ama ni Elia ama ni Elisha? Elisha. Ni Elisha au Elia ama Yesu? Eh? Jamani. Ni Elia, Elisha ama Yesu? Inaonekana siku nikiwaambia Bwana amesema mje bila nguo kanisani, yani mtakuja hivyo bila nguo. Kwa sababu Bwana amesema, si ndio?
Sababu sasa nauliza hapo mjibu. Nasema aliyekuwa anaenda Sarepta ni Eliya, Elisha ama Yesu? Eliya. Yes, Eliya. Unajibu tu Eliya. Hebu soma sasa vile Mama Paulo. Twende.
Basi akaondoka.
Basi akaondoka.
Akaenda Sarepta.
Akaenda Sarepta.
Hata alipofika langoni
Hata Eliya alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane, yani ni mwanamke alafu ni mjane.
pa mji, kumbe mwanamke mjane Alikuwako.
Maana yake kama ni mwanamke mjane, kuna hali fulani ilikuwa inakabiliana na yule mwanamke. Kuna mazingira fulani ya uchumi alikuwa anakabiliana nayo. Kuna mazingira fulani magumu alikuwa anakabiliana nayo yule mwanamke. Lakini Mungu alimuandaa Eliya kwa ajili ya yule mwanamke. Japo kuna mazingira magumu alikuwa anakabiliana nayo, alikuwa anayapitia. Kwa hiyo Mungu akamuandaa Eliya kwa ajili ya yule mwanamke. Kwa hiyo yule mwanamke ili aweze kufanikiwa, haikuhitajika itazame ile hali aliyokuwa anakabiliana nayo. Alikuwa anatakiwa atazame imani iliyoko ndani yake, au yale maneno aliyokuwa anayatamkiwa kutoka kwa yule mtumishi wa Mungu Eliya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nasema hivi, yule mwanamke wa Sarepta alikuwa ni mwanamke mjane, na kuna mazingira magumu alikuwa anakabiliana nayo, ikiwemo labda chakula, ikiwemo labda mavazi, ikiwemo labda uchumi. Kuna mazingira kama hayo alikuwa anakabiliana nayo, lakini Mungu kumtoa Eliya kule, kumleta kwa mwanamke mjane amhudumie, maana yake mwanamke mjane, Mungu alimwandaa Eliya kwa ajili ya mwanamke mjane, ili Eliya atakapofika pale, mwanamke mjane atakapofanya kitu kwa Eliya na Eliya atakapotamka kitu kwa yule mwanamke, maisha ya yule mwanamke mjane yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Lakini Biblia inasema nini? Eliya alipofika kwa yule mwanamke mjane akaanza kumwambia, tafadhali naomba vile maji ninywe. Tafadhali naomba maji ninywe. Yaani ni mwanamke mjane, lakini Eliya alipofika pale kama mtumishi wa Mungu anamwambia nipe maji kidogo niweze kunywa. Imani, lazima uwe na imani, kwa sababu yule mwanamke alitazama mazingira aliyokuwa anapitia, maisha magumu aliyokuwa anapitia. Kwa hiyo ilimpelekea hali fulani ya kukata tamaa. Kwa hiyo hata nabii anapomwambia hebu nipe kikombe cha maji ninywe, ni kama yule mwanamke anashindwa kumsaidia yule nabii kulingana na mazingira ambayo alikuwa anapitia. Lakini yule nabii aliandaliwa kwa ajili ya maisha ya yule mama. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo kilicho kinahitajika kwa huyu mama ni imani. Ni imani. Hebu endelea kusoma hapo mbele.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, nileteeni na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Alipokuwa akienda kuleta maji, akamuita tena akasema, nileteeni na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Yule mwanamke, kwa sababu kipande cha mkate ndicho alichokuwa nacho, akamwambia Eliya. Akamwambiaje?
Naye akasema, kama Bwana
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo na roho yako ishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo.
aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa.
Sina mkate ila konzi ya ila nini? Ila chupa ya mafuta na nini?
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule Tukafe.
na mwanangu tule tukafe.
Yaani mwanamke alikuwa anaona mauti mbele yake. Mwanamke alikuwa anaona mauti, haoni tena faraja, anaona mauti. Anamwambia nabii, nina chupa hapa kidogo ya mafuta na hii konzi kidogo, lakini hizi kuni ninazoziokota ni kwa ajili ya kupikia nafsi yangu na mwanangu, alafu tule, Alafu tufe. Lakini nabii kazi yake anajaribu kuinua imani ya yule mama, japo kuna mazingira alikuwa anapitia, anajaribu kuinua imani yake, japo kuna mazingira magumu alikuwa anapita kwenye uchumi, alikuwa anapita kwenye afya yake, alikuwa anapita kwenye maisha yake, lakini nabii kazi yake alikuwa anajaribu kuinua imani yake, kuinua imani yake kwamba kupitia mimi mazingira yako yatabadilika, uchumi wako utabadilika, kazi zako zitabadilika. Na mimi ninatabiri juu ya maisha yako, haijalishi unapitia mazingira magumu kiasi gani, kazi ya nabii ni kuinua imani yako tena. Kazi ya nabii ni kuinua imani yako tena. Haijalishi imani yako imevunjika kwenye biashara, haijalishi imani yako imevunjika kwenye mahusiano, haijalishi imani yako imevunjika kwenye huduma, kazi ya nabii ni kuimarisha imani yako, ni kuinua imani yako tena. Akainua imani ya yule mwanamke mjane. Sikiliza nikwambie, haijalishi mazingira gani unapitia, haijalishi watu wanasema nini, wanazungumza nini juu ya maisha yako, Mungu yuko mahali hapa kuinua imani yako tena. Yesu yuko mahali hapa kuinua imani yako tena. Haijalishi ulikuwa unapitia nini, watu wanasema nini, mazingira yanazungumza nini juu ya maisha yako, inua imani yako tena juu ya kile unapitia. Inua imani yako tena juu ya mazingira unapitia. Inua imani yako tena juu ya maneno ya majirani zako uliyowahi kuyasikia, maneno ya kukatisha tamaa, ya kukuvunja moyo, ya kukurudisha nyuma. Inua imani yako. Yule mwanamke mjane akainua imani yake, akamletea Eliya yale maji, akamletea Eliya kile chakula. Alipofanya hivyo, Biblia inasema maongezeko yakatokea kwenye nyumba yake. Na mimi ninataka nikwambie, ukiamini neno la nabii siku ya leo kutoka kwenye madhabahu ya mlima wa mageuko, maisha yako yatabadilika, uchumi wako utabadilika, kazi zako zitabadilika, biashara yako itabadilika, ndoa yako itabadilika, mahusiano yako yatabadilika, mipango yako itabadilika, mikakati yako itabadilika, mawazo yako itabadilika. Kama unaamini sema yes. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Mwanamke mjane alikata tamaa, lakini nabii aliandaliwa kwa ajili ya yule mwanamke mjane aliyokata tamaa.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, we mama unayenisikiliza sasa hivi, haijalishi ulikata tamaa kwenye ndoa, haijalishi ulikata tamaa kwenye biashara yako, haijalishi ulikata tamaa kwenye mahali unapopitia, Mungu amenileta nabii Tanzania, Mungu amenileta nabii kwenye taifa hili, amenileta nabii Sokoni Wane, amenileta nabii Longidonge ili kuinua maisha yako tena, maisha ya watu waliokata tamaa, maisha ya watu waliovunjika moyo, maisha ya watu waliopoteza matumaini. Mungu ameniambia niinue imani yako tena. Mungu ameniambia niinue imani yako tena. Haijalishi wanasema nini, wanazungumza nini, haijalishi walikuzuia kwa kiwango gani, haijalishi waliweka beria kwenye maisha yako kwa kiwango gani, haijalishi mizimu ya kwenu inazungumza nini juu ya hatima yako. Bwana ameniambia, Bwana amesema imani yako itaenda kuinuka tena, imani yako itaenda kubadilika tena. Kama uko na mimi sema yes. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiangalie kile unapitia, angalia kile nabii anasema kwa maisha yako. Usiangalie mazingira unapitia, angalia kile nabii anatamka kwa maisha yako.
Yule mwanamke alikuwa ni mjane, lakini alipokutana na maneno ya nabii yakabadilisha historia ya maisha yake. Nataka niseme neno la nabii siku ya leo likabadilisha maisha yako. Haijalishi walizuia uzao, lakini kwa neno la nabii maisha yako yataenda kubadilika tena, maisha yako yataenda kufufuka tena, baraka zako zitaenda kufufuka tena. Kwa neno la nabii historia ya maisha yako lazima itabadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema na watu wenye imani, naongea na watu wenye imani, nazungumza na watu wenye imani. Kama unaamini, pigia Yesu makofi, sema yes. Ribosa kakamakate rabasakatapapa kori mama baba baba sekete ripashakatapoko ripokoseketepa makayandesekepo ripakatapapa seketepopo. Nasema na mama mwenye imani mahali hapa, nasema na yule mama aliyekata tamaa, nasema na yule mama aliyevunjika moyo, nasema na yule mama, nasema na yule mama aliyeteseka miaka mingi, nasema na yule mama ambaye maisha yake hayabadilike. Ndiyo nasema naye siku ya leo. Nabii kazi yake ni kuyainua maisha yako tena, ni kuyabadilisha maisha yako tena, ni kubadilisha historia ya maisha yako tena. Haijalishi kile ambacho kilitamkwa kwenye maisha yako, lakini nabii kile ambacho atasema kwenye maisha yako leo kitabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la nabii huwa ni sheria.
Amina.
Akilitamka kwa maisha yako, chochote kilikuwa kinazuia maisha yako lazima kiondoke kwa jina la Yesu.
Ndio.
Roho iliyokuwa inazuia usifanikiwe, nabii akitamka lazima ufanikiwe.
Amen.
Chochote kilikuwa kinafunga maisha yako, nabii akitamka vifungo vinaondoka. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke mjane, Biblia inasema maisha yalikuwa magumu, maisha yalikuwa hayana muonekano, maisha yalikuwa ya dhiki, maisha yalikuwa ya kilio, lakini alipokutana na nabii maisha yake yakabadilika. Sema amen. Nabii anapokuja kwenye maisha yako amekuja kubadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Samueli, Biblia inasema ndani ya mji huo kulikuwa kuna mtu wa Mungu, lakini huyo mtu alikuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa sana, na yote atakayosema lazima yatokee kwenye maisha yako. Nabii sio mtu wa kawaida. Nabii ni mtu mwenye kuheshimiwa, kwa sababu ana uwezo ya kubadilisha historia ya maisha yako kwa dakika moja. Sema amen.
Amen.
Maisha yako yakabadilike kwa jina la Yesu. Biashara zako zikabadilike kwa jina la Yesu. Imani yako ikaimarike kwa jina la Yesu.
Amina.
Imani yako ikainuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Uchumi wako ukabadilike kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea neema ya imani.
Amen.
Pokea nguvu ya imani. Pokea nguvu ya imani.
Amina.
Imani yako ianze kuinuka. Imani yako ianze kuinuka. Kile unachopitia kiinua imani yako kuanzia sasa. Mazingira unayopitia yainua imani yako kuanzia sasa. Pokea nguvu ya imani. Pokea nguvu ya imani. Pokea nguvu ya imani. Imani yako ikuimarishe. Imani ikabadilishe historia yako. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako imani ikabadilishe maisha yako.
Imani ikabadilishe Maisha yangu.
Mwambie mwenzako tena imani ikabadilishe historia yako.
Imani ikabadilishe Historia yangu.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako imani ikasababishe nipate hatua nyingine.
Imani ikasababishe nipate hatua nyingine.
Sema amen.
Amen.
Mwanamke mjane alikata tamaa, anamwambia nabii, Ninaokota kuni mbili na nikapike na mwanangu, nipikie nafsi yangu na mwanangu, tule alafu tufe. Maana yake mwanamke mjane alikata tamaa kwa sababu aliona mauti kwenye maisha yake, aliona mauti kwenye maisha yake. Na wewe yawezekana uko hapa hauna imani, unaona mauti kwenye biashara yako, unaona mauti kwenye kazi yako, unaona mauti kwenye uchumi wako, unaona mauti kwenye huduma yako, unaona mauti kwenye mipango yako. Kazi ya nabii ni kufufua kile ambacho kilikuwa kinataka kufa kwenye maisha yako. Nami ninatabiri chochote ambacho kilikuwa kinakufa kwenye maisha yako kifufuke kwa jina la Yesu. Mungu afufue fahamu mpya kwenye maisha yako. Mungu afufue uchumi mpya kwenye maisha yako. Mungu afufue historia kwenye maisha yako. Mungu afufue mipango mipya kwenye maisha yako. Sema amen. Malizia chini mwanangu. Eliya akamwambiaje? Mstari wa ngapi ulifika?
Tulishia kwenye mstari wa 12.
Endelea.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate,
Eliya akamwambia mwanamke mjane, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mimi nabii mkate, uniletee, kisha jifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, ile chupa, lile pipa la unga alitapunguka.
mkate uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile chupa, lile pipa la unga halitapunguka wala.
Nabii anasema mafanikio yako hayatakuwa na mwisho kwa jina la Yesu.
Amina.
Baraka zako hazitakuwa na mwisho, miujiza yako haitakuwa na mwisho.
Amina.
Anamwambia fanya kwanza kwa nabii. Sema amen.
Amina. Amina.
Unajua nabii yuko hivi, nabii ni mtu ambaye hana huruma. Hebu sema hana huruma na maisha yako, anaijua kesho yako.
Hana huruma na maisha yangu, anaijua kesho yangu.
Sema amen. Kwa maana yake wewe unaona manabii ni kama vile ni watu wa mbali, lakini nabii ni mtu anaona maisha yako. Sema amen. Huyu mwanamke alikuwa ni mjane, anaokota kuni akapike, lakini nabii anamwambia nipe kwanza mimi moto. Fanya kwanza kwa nabii, alafu kisha ufanyie nafsi yako na mwanao, kwa sababu Bwana anasema lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitafanyaje?
Haitapunguka.
Haitapungua mpaka nini? Mpaka nini hapo chini?
Wala ile chupa, wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile.
Wala ile chupa, wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Maana yake hutapungukiwa. Ukiwa na imani hautapungukiwa.
Amina.
Uchumi wako hautapungukiwa.
Amen.
Biashara yako haitapungukiwa.
Amen.
Maisha yako hautapungukiwa kwenye chochote kile ukiwa na imani.
Amina.
Sema amen. Sema amen.
Amina.
Niliwaambia hivi, huyu mtumishi namuona nikifanyaga naye kazi mimi nabarikiwa. Sema amen.
Amina.
Alafu nikimbariki tu lazima na mimi nibarikiwe. Sema amen. Yaani nikimbariki kwa imani na mimi lazima nibarikiwe. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ni kwa sababu jana tu sijampigia simu nimpe ushuhuda nimebarikiwa. Nilimbariki alafu na mimi Mungu akanibariki. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kumbe mimi nikimbariki mtu na mimi lazima nibarikiwe. Kwa hiyo nisipombariki mtu baraka zangu na mimi zitafanyaje? Zitazuiliwa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukibariki mtu na we utabarikiwa. Sema amen. Na mimi nakubariki ili na we unibariki kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninabariki maisha yako kwa jina la Yesu. Ninabariki uchumi wako kwa jina la Yesu. Ninabariki imani yako kwa jina la Yesu. Ninabariki mipango yako kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema yes. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Huyu mwanamke aliishi maisha ya kutokuwa na imani kwa sababu aliona kifo mbele yake. Lakini alipokutana na nabii, nabii kwenye biashara yako nainua imani yako tena. Kwenye huduma yako nainua imani yako tena. Kwenye uchumi wako nainua imani yako tena. Natamka neema na mafanikio kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Usitazame ulichonacho kama huyu mwanamke mjane. Alitazama alichokuwa nacho. Nabii anamwambia nipe kipande cha mkate. Anamwambia mimi sina kitu. Sina kitu hapa. Ila ikonzi na hii chupa. Naokota kuni Nikapikia nafsi yangu na mwanangu mkubwa. Kumbe nabii aliandaliwa kwa ajili ya yule mama. Kuna watu huwa wanaandaliwa kwa ajili ya watu wanaopita kwenye mazingira magumu. Mungu, ndio maana yake Biblia inasema mawazo ya Mungu ni tofauti si na mawazo yetu. Hata njia za Mungu ni tofauti na njia zetu. Sema amen. Ndio maana yake Mungu anamwambia Elia. Elia alipofunga ile mvua miaka 3, Biblia inasema akaambiwa utakunywa maji ya kile kijito. Kijito kinakauka. Mungu anamwambia Elia, ondoka hapo kwa sababu nimemuandaa mwanamke mjane akutunze. Sasa swali langu, mwanamke mjane wewe anaweza kukutunza? Hmm? Mungu anampelekaje Elia kwa mwanamke mjane? Na kwa nini Elia hana huruma na mwanamke mjane? Maanake Elia alipokutana na mwanamke mjane alitakiwa aanze kumsaidia kwa mazingira tu aliyokuwa anapitia. Wakati mwingine nabii akitazama mazingira unayopitia hauwezi ukafanikiwa. Sema amen.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja niliwahi kumpeleka mahali akaomba. Alikuwa anakaa Uganda, akamwambia kuna familia fulani nataka uiombee. Ile familia wakaja wakamueleza matatizo, akawasikiliza, akawaambia mnahitajika mtoe sadaka. Wakamwambia hatuna sadaka. Akaambia ile hata ile TV yenu pale wewe ilete madhabahuni, Mungu akufungue. Sasa yule dada alipoangalia ile TV yake ilivyokuwa bora, akasema hapana, TV yangu wacha nibaki tu na matatizo yangu. Sikiliza nikwambie, nabii ni mtu ambaye haangalii kile unapitia, haangalii tatizo ambalo unapitia. Akiangalia shida unayopitia hauwezi ukafa.